Sioni wa kuniliza.
Harmonize ameamua kukiamsha, ameachia rasmi mkwaju wake mpya, ngoma inaitwa Beautiful. Beautiful. Msichana mzuri anamwimbia mwanamke ambaye anampenda au yuko naye ndani ya mahusiano. Bonge moja la ngoma, sio ngoma mbaya, maana kuna baadhi ya watu nawajua nyewe kwa kuponda. Ni ngoma nzuri inaitwa Beautiful. Kwa wale watu ambao ni wazoefu wa kusikiliza mziki, ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza ukaona ni aina fulani hivi ya mziki ambao kama wamefanya fusion ya aina mbalimbali za muziki, sio aina moja ya mziki. Ukisikiliza kwa haraka haraka humo kuna ile three step Afro House utaisikia kutoka South Africa, lakini pia utasikia Afropop zile ambazo sasa anapenda kuziandaa S2kizzy, cause producer ni S2kizzy, na kuna watu wanaisikia OLULUFEMI ndani ya ngoma hii. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna baadhi ya watu wakiisikia ngoma hii, nimekutana na maoni ya watu hao wengi sana, wanaisikia OLULUFEMI, so wanahisi pengine Harmonize amekopi kutoka kwenye ile OLULUFEMI ya kwake JUX na Diamond Platnumz. Ila utofauti wa hii na OLULUFEMI ni kwamba hii inaenda kwenye three step Afro House ambayo asili yake ni huko nchini Afrika Kusini, lakini ukisikiliza vizuri ile OLULUFEMI biti lake, I mean zile drum hazipigwi mara tatu kwa haraka haraka, kwa hiyo ile ina Afropop ndani yake. Kwa hiyo ndio utofauti wake, lakini kuna namna kama zinaendana endana hivi, na ile BPM nadhani ni sawa, BPM ya OLULUFEMI na BPM ya Beautiful ya kwake Harmonize naona kama ziko sawa. Kwa hiyo kuna kaufanano fulani hivi kwa mbali ukisikiliza, unaweza kugundua hilo, lakini producer ni mmoja, right? I know you know. Najua sasa unajua. Producer wa ngoma hizo zote ni S2kizzy, lakini kuna utofauti kati ya beats hizi mbili. Nimekuambia kwamba i Beautiful ya kwake Harmonize inaelekea kwenye three step Afro House. Kwa wale ambao hawazijui ngoma za three step Afro House, ni ngoma kama Uzizwa Kanjani au tuseme Uvalo, kama umeshawahi kubahatika kuzisikia. Tuachane na hizo, niambie umzigo wa Harmonize, ngoma mpya ya Harmonize unaionaje? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.